Kwa neno moja. Bwana Spika, naona ni kama Western hatuna viongozi. Hatuna viongozi. Wale watu ambao tuko nao ni vibaraka, ni mabrokers. Na mimi nataka kuambia wananchi wa Kakamega, tuko na wabunge 12 kutoka kwa sub counties 12. Hakuna mbunge hata mmoja kutoka Kakamega County amesikika akizungumza kule bungeni. Bernard Shinali, watu wako wanauliwa hapa Ikolomani. Haujazungumza lolote tangu uingie bungeni, unaenda saizi ni term yako ya 3. Bishop Titus Khamala, wewe ni bishop, unahubiri kanisani, kila mahali unasikika, lakini ikifika kwa bunge hamzungumzi lolote. Kama hakuna kiongozi ambaye anatetea watu wa Ikolomani, sisi kama wanabunge tunatoa amri na tunaambia watu wa Ikolomani, msikubali hata siku moja, wasihamishe hata mtu mmoja. Iwapo serikali inataka kuhamisha watu wa Ikolomani, ihamishe kila mtu Kakamega County. Mkihamisha watu Ikolomani, muhamishe watu kutoka Lugari, muhamishe watu kutoka Mumias East, muhamishe watu kutoka Shinyalu, muhamishe watu wa Butere, muhamishe watu wa Khwisero. Mtupeleke Uganda ama mtupeleke kwingine. Hakuna mtu wa Ikolomani hata mmoja ambaye atatoka kwa shamba yake eti wache serikali ikule pesa za fedha ambayo inatoka kwa udongo ambayo ile walipeana na Mwenyezi Mungu. Kama viongozi wetu mmekataa kutusaidia, sisi tutajisaidia wenyewe. Na sisi tutatoka hapa kama wanabunge, tutaenda kule Ikolomani, tutazungumza na watu wa Ikolomani, tutawakataza wajue haki yao. Na tukitoka hapo tutaenda kotini, tutapinga hayo maneno. Hatutakubali mzungu pamoja na serikali kushikana kunyanyasa watu wa Ikolomani na watu wa Kakamega. Mheshimiwa William Samoei Ruto, serikali yako imeua Wakenya wengi kushinda hata ajali za barabarani, kushinda hata ukimwi, kushinda hata kansa. Kukitokea hafla kidogo unaua watu. Watu wa NEMA umetengeneza public participation pale Isulu, unakuja na maskari zako mnaua watu wanne. Mwili wa Raila Amolo Odinga umeshuka pale Kasarani, watu wanaenda kuview mwili, mnaua watu wanne. Sasa hata graduation inataka kufanyika hapa Musi kesho, hatujui tena mtaua watu wangapi. Kwani wewe William Ruto au askari zako lazima waue watu ndio wasikie wanafanya kazi? Kukitokea rapture kidogo mnaua watu. Kutokea by elections mnaua watu. Ni nani aliambia Ruto kuwa serikali ikiua watu ndio inakuwa powerful? Yaani mnachukulia maisha ya Wakenya wengine kama nzi tu. Mnaua wanasaulika, mnaua wanasaulika. Watu wenye mliua Kasarani mkatoa macho wakapeleka City Mortuary. Mpaka leo hakuna mtu amezungumzia. Leo umeua watu wanne hapa Ikolomani wenye hawana hatia kwa sababu walikuwa wanalinda haki yao. Endelea kuua watu na ujue kuwa anyone who lives by the sword dies by the sword. Kanje kawe.
Asante. Ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza jambo moja. Mimi ningependa kusii viongozi wetu wa Luhya ambao wako serikalini, ni nini kikubwa ambacho mnatusaidia sisi kama Waluhya? Mimi ningependa kuchukua fursa hii kukashifu ile matamshi ambayo the prime minister ama nani Prime Cabinet Secretary who is Musalia Mudavadi. Mimi ningependa kusii na kukuomba, acha kuuzia uoga Governor Natembeya. Acha kuuzia uoga Governor Natembeya kwa kumwambia, nimeona juzi kumwambia kuwa mnaenda kusimamisha kiongozi mmoja kama serikali na mtafanya juu na chini hadi muhakikishe ameenda nyumbani, kwa sababu amesimama na ukweli. Mimi ningependa kusii saa hizi Waluhya ukienda kule hivyo Ikolomani, serikali kupitia serikali, tuseme serikali kwa sababu hawa maaskari ambao wanaua watu kiolela holela wako serikalini. Ni serikali ambayo inawaamrisha wafanye jinsi wanavyofanya. Mimi ningependa kusii Mheshimiwa Mudavadi, fanyeni, saidieni Waluhya wakati huu mlio serikalini. Muache kutisha wale viongozi Waluhya ambao wako na msimamo thabiti ya kutetea Ule mwananchi wa chini. Na mimi ningependa kusii wale viongozi wetu Waluhya wakiongozwa na Natembeya, mkaweze kuendelea na ule msimamo mmoja, mkaweze kuungana, mshikane na the former SG Mheshimiwa Cleophas Malala, ili mkaweze kuhakikisha kuwa sisi pia kama Waluhya tunaonekana. Asanteni.